Kwa majina naitwa Leonard Igaga Mahenda, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kuihaya inayojishughulisha na utengenezaji wa nguzo. Kiwanda chetu kiko Iringa Mufindi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo na kuweza kutufanikisha kuweza kutoa kile ambacho tulichokuwa kimetukeleketa ili kuweza kusaidia wenzetu. Na pili, shukrani zetu tunazipeleka kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kuruhusu viwanda vya ndani viweze kuzalisha nguzo, kwani hapo awali nguzo zilikuwa zikitoka nje, lakini baada ya awamu hii ya tano kuruhusu viwanda nguzo zitoke ndani, na sisi tulipata fursa ya kuweza kufanya biashara na serikali. Na leo hii tumerudisha faida tulioipata kwa wananchi baada ya hili gonjwa la corona. Katika viwanda vya nguzo tuliopo katika umoja wetu, tumeweza, ni viwanda vitatu ambavyo tumeweza kutoa mchango, na kila kiwanda kimeweza kutoa shilingi milioni 50, milioni 50. Kwa hiyo jumla wetu tumetoa milioni 150 kama mlivyoona. Kwa hiyo tunasema asanteni sana, tunamshukuru sana sana Rais, tunamshukuru sana sana Rais, na tunaendelea kutoa wito kwa wengine tuwajaribu kuchangia haya maafa yaliyolikumba taifa na dunia kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Salim Ahmed Abed, ni mwakilishi wa kampuni ya Mufindi Wood Poles Plant Timber Company Limited. Kama ilivyotanguliwa kusema kwamba tumeguswa na jambo hili na sisi tumewasilisha milioni 150 kwa ajili ya kusaidia harakati zote za ugonjwa huu, baa hili lililokuwepo. Mwisho kabisa napenda kutoa wito kwa wenye viwanda kama vya kwetu vidogo ambao pia kwa namna moja ama nyingine wameguswa na jambo hili, nao wawasilishe michango yao ili iweze kusaidia serikali na wananchi na nchi yetu kwa ujumla.
Ninyi mmekuwa ni watatu wa mwanzo kati ya hao wengi ambao wako kwenye sekta hiyo ya usambazaji wa nishati katika nchi yetu. Lakini mara moja mmeungana na serikali yetu, mmeungana na Watanzania kwamba kile ambacho kilifanywa na serikali yetu cha kuruhusu wazawa na wao kuwa ni sehemu ya kumiliki na kuchangia uchumi na maendeleo ya taifa hili, lakini hamuishii huko tu, na ninyi mnakuwa ni sehemu ya janga lolote ambalo limeikumba nchi yetu, na mkaonyesha huo uzalendo wa kuja kushirikiana na serikali, lakini kuja kushirikiana na Watanzania katika tatizo la ugonjwa huu. Wengi wamekuwa wengine wakishangaa na kupotosha kwa nini Watanzania washirikiane na serikali kuchangia. Ninaomba niendelee kuwakumbusha Watanzania, huu ni utamaduni wetu. Utamaduni huu haujaanza kwenye ugonjwa huu, utamaduni huu haujaanza kwenye matatizo haya, wala utamaduni huu hauko leo na haujazaliwa leo. Kwa nature yetu kama Watanzania, tumekuwa na utamaduni wa kusaidiana katika mambo mbalimbali na kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo Watanzania wote, kwa sababu janga hili limeingia katika nchi yetu kama lilivyoingia kwenye mataifa mengine, kwa hiyo hatuna budi kushirikiana kwa pamoja. Na kushirikiana kwa pamoja ni kwa kuchangia nguvu zetu kwa hali na mali kadiri itakavyowezekana, ili tuweze kupambana na janga hili kwa pamoja. Na hii inaonyesha umoja wetu, inaonyesha uzalendo wa kila Mtanzania, na inaonyesha ni kwa namna gani kila mtu anajivunia utanzania wake katika kuhakikisha ni sehemu ya mapambano ya tatizo hili la ugonjwa wa korona. Kwa niaba ya serikali ninawashukuru sana. Nawashukuru sana sana kwa kujali. Ninawashukuru sana kwa kuonyesha mko tayari kushirikiana na serikali, lakini kushirikiana na Watanzania. Na kama alivyosema Waziri wa Nishati, tunatoa wito kwa wadau wengine wote tu na Watanzania wote, kila mtu aguswe kuchangia chochote anachoona kinaweza kikasaidia kwenye mapambano haya. Tunatakiwa kuwasaidia waganga, manesi na sekta mbalimbali za afya kwenye janga hili. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee na fursa kwa Watanzania kusaidiana tu kwa pamoja. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Nitafikisha salamu hizi serikalini.
Na kwa kweli ninaamini kabisa tunaguswa, tunajua mmetoa katika mifuko ambayo ingeweza kuwa ni faida ya ziada kwenu, lakini mmeamua kuleta kwenye taifa, kuwaletea Watanzania na nyie mkiwa ni sehemu ya Watanzania. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, asanteni sana. Tumepokea mchango huu na utafikishwa kwenye mikono salama, na ninawahakikishia uko salama na unatekeleza majukumu yaliyokusudiwa na sio vinginevyo.